Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu tupate kuendelea zaidi pale tuliachia hapo jana, tukiwa tumshukuru Mungu maana amekuwa Mungu mwema. Hapo jana tulikuwa tunaanza katika msururu mwingine, ilikuwa ni utangulizi tu, tukisema kwamba ahadi zake Mungu ni ndio na amina. Anapoahidi basi wewe usitie shaka, usianze kung'ang'ana. Wakati mwingine twang'ang'ana tukijiuliza maswali na kadhalika, lakini jua kwamba ahadi zake ni ndio na amina. Na of course katika msururu huu tunaangazia kuhusu ahadi za Mungu. Wakati ambapo umepokea ahadi za Mungu, utakuwa unapata kujua hatua ipi unastahili kuchukua, yepi ambayo haistahili kutenda na yepi ambayo hafautilie maanani wakati Mungu ametoa ahadi fulani kwako. Inaweza kuwa kwa huduma, inaweza kuwa kifamilia, inaweza kuwa kwa afya yako, inaweza kuwa kwa mambo mengi tu. Bwana anaweza kukupa ahadi. Unapopata ahadi hiyo, yepi ambayo unastahili kufanya? Kwa hivyo nakumbuka katika ahadi hizo, ahadi za Mungu ni ndio na amina. Kwa hivyo niruhusu tupate kuendelea pale tuliachia hapo jana. Kwa hivyo sina muda wa kupata kurejelea pale zaidi, na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo niruhusu tupate kuenenda tu pale kwa pamoja, na kama ulimisi ujumbe wetu hapo jana, ukienda pale kwenye mtandao wetu, bila shaka utapata ujumbe huo kwa kirefu zaidi. Tafuta tu Victor Mandala Himizo na utapata pale moja kwa moja. Tafuta tu Victor Mandala Himizo na ukipata pale ujumbe ama Himizo na Victor Mandala, ukipata ujumbe huo pale, make sure umesubscribe pale, make sure umesemezana nasi pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo enenda pale na Bwana akutende wema. Kwa hivyo kwa yule ambaye labda umejiunga na sasa hivi, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu ya neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini na Bwana akutende wema. Kwa yule ambaye amejiunga na sasa hivi, hapa chini kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale na Bwana akutende wema. Naam, niruhusu tuendeleze pale tuliachia hapo jana. Na hapo jana katika kitabu, of course, tulisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili na tukapata kujifunza mengi zaidi. Niruhusu tusirejee pale, na ningependa tuenende pale katika kitabu cha Warumi. Leo nataka tuende katika kitabu cha Warumi, bado topic ni ile ile, lakini tuenende katika kitabu kingine cha Warumi hapa ili tupate mengi zaidi. Naam. Na kabla pale, kuna mtu labda anasema kwamba ningependa kusemezana nawe, labda una swali au maoni ama pia hitaji la maombi, ungependa tusemezane pale kwa pamoja. My personal mobile number ambayo unaweza kutumia ili utume swali lako, maoni yako ama swali ama chochote kile, nambari ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Waweza nipata pale, tusemezane pale kwa pamoja, SMS, WhatsApp na zaidi pia. Kwa yule ambaye anasema ningependa kusupport huduma hii, injili zidi kusonga mbele, nambari ni hiyo hiyo tu, ndio nambari ya M-Pesa pia. Unatuma tu pale kile ambacho Bwana amekuwezesha nacho, ama ni sadaka unatoa pale, ama ni tithe, sadaka shukrani na kadhalika. Basi kama hapa ndio unalisha neno, ni vema uweze kutoa pale kwa uaminifu na Mungu akutende wema. Kwa hivyo nambari ya kutumia ndio hiyo nambari ya 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Make sure umetuma pale, na huyu Mungu aonaye kwa siri akujibu kwa wazi. Niruhusu tuweze kusoma andiko letu la leo unapozidi pale na nambari hiyo. Naam, tufungue kitabu cha Warumi, Warumi sura yake ya 4 mstari wa 18 hadi 20. Warumi 4 mstari wake wa 18 hadi 20. Maandiko yanasemaje? From verse 18 to verse 20. Unaweza endelea mpaka the end of that chapter ambayo ni verse 25, lakini kwa ajili ya muda wetu niruhusu tuanzie verse 18 to verse 20. Now, maandiko yanasemaje? Naye aliamini, kitabu cha Warumi, natumai basi ni hapo tuko sawa. Warumi 4:18 hadi 20. Naam, tuko sawa. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, na ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Na mstari wa 19, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata amri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo la Sara, ama tumbo lake Sara. 20. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. You see, napoangalia katika andiko hili mpendwa msikilizaji, ni kwamba Ibrahimu ama Abrahamu, unapata kwamba alifika mahala ambapo things were not working vile ambavyo alitamani. Na kila ambacho alifanya, alisema kwamba licha hayo, kwa sababu ukiangalia mke wake, Biblia inasema vipi? Inasema kwamba Ibrahimu mwenyewe mwili wake ulikuwa umeshakufa, yani alikuwa ameshachapa, amefika mahala ambapo amechapa. Hayo, ukiangalia Sara mkewe alikuwa amefika mahala ambapo kulingana na maandiko miaka imesonga, maybe amefika menopause na kadhalika. Lakini licha hayo yote, akifuatia ahadi ambayo amepewa na Mungu, hakustaga, hakuyumbayumba huku na kule, alibakia amesimama imara. Wakati alipata ahadi kutoka kwa Bwana, alijua kwamba of course, na nikwambie hivi, Mungu anapokuambia utafanya ABCD, si kumaanisha kwamba njia iko nywee kule mbele. Wakati mwingine basi kuna mambo mengi, kuna mambo mengi ambayo yataonekana kukuvunja moyo, yataonekana kufanya uone ni kana kwamba huta achieve, lakini yasikuyumbishe. Nikiangalia pale, despite yote, Abrahamu wakati aliahidiwa, alitolewa tu ahadi na Mungu, alikataa kustaga, alikataa kulemewa, alikataa kuyumbayumba, alikataa akasema, nitamwamini Bwana liwe liwalo. Na mara nyingi nikwambia katika maisha, mpendwa msikilizaji, wakati ahadi ya Mungu inapotolewa, kuna vitu vingi ambavyo hutolewa vya kutaka kutuvunja moyo, because things might not be working well, lakini haimaanishi kwamba ahadi ya Mungu haitatimia. Huenda huna kazi, huenda hujui Kiingereza, huna masomo, hujui Kiswahili, huku kanyaga shule, huenda labda huna pahala ambapo unaita kanisa, huenda labda things are not on your side. Ibrahim, things were not on his side. Mke wake miaka imesonga, yeye mwenyewe Biblia inasema kwamba mwili umekufa, yani hayuko, si mtu ambaye atafurahia ujana. Unajua Biblia inaongea kuhusu furahia mke wa ujana wako. Nafikiria kule kufurahia mke wa ujana, miaka zilikuwa zimepita, miaka 100, lakini what happened? Ahadi ya Mungu ilitimia. Na hisi kuambia asubuhi ya leo kwamba huenda mambo hayako sawa vile ambavyo ulitarajia, lakini kile ambacho nataka ujue ni kwamba ahadi ya Mungu itakuja kutimia. And sometimes God anapenda kuwork na watu ambao wakati mwingine mambo ni kama hayako on their side, mambo ni kama hayako sawa, lakini hao ndio Mungu anahitaji kuwatumia, kwa sababu ili utukufu ukapate kumwendea. Wakati ambapo unaona maybe things are not on your side, hauna godfather mahali ambapo unaenda kuapply kazi. Watu siku hizi wanakuwa na magodfather. Godfather kumaanisha nini? Mtu ambaye anakujua pale kazini, ambaye anaweza kutetea, mtu ambaye ama huna pesa za kwenda kuongana ndio upate kazi. Kwa hivyo ndio huna pesa, ndio hauna godfather, ndio mambo yako saidi yako, lakini kwambie hivi, Mungu akikusudia, akiwa ametoa ahadi yake, yatakuja kutimia. Kwa hivyo usije ukakata tamaa, haijalishi ni upande upi, mambo yamekuendea mrama kivipi, lakini kama ni Mungu aliahidi, kama ni Mungu aliahidi, itakuja kutimia. Wakati mwingine twafika mahali twafifia njiani, lakini namwangalia Ibrahimu, akaangalia mke wake, miaka imeenda, akajiangalia mwenyewe mwili umekufa, akaona ni kana kwamba things will not work out, lakini akasema juu ni Mungu ambaye ametoa, amenipa hii ahadi, itakuja kutimia, wacha nimwamini. Kwa hivyo you need to trust and believe in God beyond any difficulties, beyond anything that inakuja against kile ambacho Mungu amekuahidi. Kwa hivyo usikate tamaa, mtumainie Bwana kwa hali zote, mwamini yeye na atakutenda wema. Naongea na mama ambaye madaktari wamekukatisha tamaa, eti wewe hutapata mtoto, wewe tumbo lako iko hivi na vile. Na kuna yule labda ukiwa msichana mdogo, maybe ulikuwa na njia chwara chwara kidogo, ukafika mahali wakang'oa womb kwa tumbo lako. Kwa hivyo basi womb hauna. Kwa hivyo nyumba ya mtoto kula, womb ni ile nyumba ni tumbo la uzazi la mama, ambapo basi akipata mtoto hapo ndio mtoto ukaa mpaka grow, alafu azaliwe wakati ukifika. Kwa hivyo wewe ulifika mahali wakang'oa hiyo womb, kwa hivyo nyumba ya mtoto haipo. Kwa hivyo hata ukipata mtoto atakaa wapi? Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba huwezi ukapata mtoto, lakini kwambie licha hayo, na Mungu amesema atabariki uzao wako, basi itakuja kutimia. Wewe kama ni kosa ulifanya, kama ni madhambi ulifanya, ndipo zikatolewa, ni wakati tubu tu mbele zake. Na kama si makosa, ni daktari walikuonea tu wakafanya mambo waliyofanya na kadhalika, basi usikate tamaa pia. Nawe pia mwamini tu Mungu, maana wasaa wake ukifika, Bwana vile ambavyo ameahidi, ahadi zake tulisema hapo jana ni ndio na amina, na atakuja kutimiza. Kwa hivyo usikate tamaa kwa jambo lolote, mwamini tu, anaenda kutendea kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kwa hivyo basi Ibrahimu ama ukipenda Abraham hakuyumba kivyovyote vile, aliamini tu ahadi ambayo amepewa na akajua kwamba itakuja kutimia. Kwa hivyo na wewe nahisi kuambia kwamba ahadi ambayo Mungu amekupa inakuja kutimia, usikate Tamaa, mwamini tu na atakutenda wema. Licha ya yote, yeye ni Mungu mwaminifu. Refuse to stagger, refuse to give in, refuse to give up. Mwamini tu Mungu na mambo yatakuwa shwari. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Namshukuru Mungu maana amekuwa Mungu mwema, muweza wa yote. Kwa hivyo karibu tena zaidi mnapozidi pale kwa pamoja. Tumefika pale ukingoni na nikumbushe kwamba ibada hii haijakamilika pasi matoleo. Kwa hivyo ni wakati wa sadaka zetu. Kwa hivyo nenda kwa simu yako, kile ambacho Bwana amekuwezesha pale, unatoa pale, asema kwamba ningependa kutoa, ni maandiko yanayosema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo nenda pale, kile ambacho Mungu amekuwezesha pale tuweze kutoa. Na tunatoa vipi? Kupitia kwa nambari yetu ya M-Pesa ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari yetu ya simu ya kutuma pale ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo toa pale, si kwa kushurutishwa, bali kwa hiari, kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako, whatever amount, na Bwana aonaye kwa siri, nina uhakika kwamba atakujibu kwa wazi. Ni 0722 24 39 49. Na kuna yule ambaye labda unahitaji la maombi, una swali, una maoni, ungependa tusemezane pale, feel free kutumia nambari hiyo kwa ajili ya hitaji lako la maombi au maoni na kadhalika, kupitia kwa nambari ambayo ni 0722 24 39 49. Na vile vile pia kwa yule ambaye anajiunga nasi for the first time, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale na Bwana akutende wema. Make sure umesubscribe pale, na Mungu wa mbinguni aonaye kwa siri akujibu kwa wazi na akutende wema katika jina la Yesu Kristo. Amen. VMM, kipenda Victor Mandala, patane tena hapo kesho tukiendelea zaidi na zaidi. God bless you. See you tomorrow. Subscribe and bye bye.